Ndugu zangu, nimalizie, nimewaona hapa bodaboda na nilisema nataka niwasalimie bodaboda, maguta, lakini na makundi mengine, kwa sababu miongoni mwa kazi kubwa ambayo anaifanya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba kila kundi analitengezea mazingira rafiki ili muweze kujiendeleza. Miongoni mwa makundi ambayo anayapa kipaumbele ni makundi ya bodaboda, makundi ya bajaji, makundi ya babalishe, mama lishe pamoja na makundi mengine yote. Kwa nilisema nataka niwasalimie, nione shughuli zenu na niwapongeze vijana wenzangu. Nataka niwapongeze vijana wenzangu kwa shughuli ambazo mnazozifanya za kujitafutia kipato. Manake watu wapo wengine ambao badala ya kufanya shughuli za kujitafutia kipato wanajiingiza kwenye shughuli za uhalifu, kwenye ukabaji, kwenye wivu, lakini nyinyi mmeamua kujiingiza kwenye shughuli halali za kujipatia kipato. Naomba mjipigie makofi. Lakini kwa kutambua umuhimu kwamba bodaboda ni ajira kama zilivyokuwa ajira zingine, kwa hiyo zifanyeni kazi zenu kama kazi halali za kuwapatia kipato, lakini na kuweza kujiendeleza nyinyi wenyewe. Najua mna watoto, wengine mmeoa, mna wake, wengine mna baba na mama wanawategemea, si ndio? Kwa hiyo ifanyeni kazi yenu kama kazi halali ya kupata kipato. Jiepusheni kwenye shughuli za kuvusha magendo. Kwa taarifa nilizonazo, miongoni mwenu mnatumika, mnabeba mizigo ya magendo, mnachepusha kwenye njia zisizokuwa halali. Kufanya hivyo manake mnahujumu uchumi wa wilaya yetu, mnahujumu uchumi wa nchi yetu. Na sisi tunatambua, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua kwamba shughuli mnaoifanya ni muhimu sana, na ndio maana ikaelekeza halmashauri ziweze kuwapatia mikopo. Miongoni mwenu hizi bodaboda si mmepewa za mkopo, si ndio? Si mmepewa mkopo na halmashauri? Lakini hali kadhalika kwenye upande kule wa maguta ipo mikopo iliyotolewa na halmashauri, na kila mwaka serikali inaendelea kutenga fedha. Mkurugenzi, mwaka huu mapato ambayo mmetenga kutoka mapato ya ndani shilingi ngapi? Mapato ya ndani 10% kwa ajili ya kukopesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu
Ni zaidi ya milioni 200, Mheshimiwa.
zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo zipo hizo, na mwaka huu pia watafanya nini? Watakopeshwa ili muweze kuzitumia kwa ajili ya kujiendeleza. Changamkieni hizo fursa, na sisi serikali tutaweka mazingira bora ili tuweze kuwasaidia. Ndugu zangu, baada ya maelezo hayo, mimi niwashukuru sana, nimefarijika sana kuwaona wananchi wenzangu wa Isongole. Leo sio mwisho, leo ni mara ya kwanza, lakini bado tutaendelea kurudi kuja kuzungumza nanyi na kuzungumza katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Niwashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.